Haya mtazamaji, tunaendelea mbele kwenye episode ya 29. Sasa tumeingia nyumbani kwa chief mwenyewe. Aina ya mazoezi ambayo amekuwa akiyachukua kwa muda mrefu ni mazoezi ambayo ni dark secret, ni siri ambazo ni za kichawi, na kuna namna ambavyo akikushambulia anaweza kufanya namna fulani silaha anazotumia zisionekane, lakini wewe ukakuta umekufa.
事情。
Jamani, kila mtu yuko tayari kuhusiana na ndoa, sio?
知道家大婚
Kila mtu yuko tayari na ukumbi umeshaandaliwa. Shen pamoja na Lian pia familia zao zote ziko hapa.
那沈家庄最近可有什么异常？
异常，
Kuna jambo lolote la kitofauti pengine ambalo sio la kawaida ambalo limeonekana huko nje?
小姐帮着打理家事，庄里一切井然有序，风平浪静。
Akasema kila kitu kiko vizuri kabisa hapa, hakuna ambacho kimekaa vibaya.
那些花草都需要修剪，还有正门，记得新清一下。
Lakini leo binti basi pia alikuwa anatoa maelekezo kwa wasaidizi wake ni jinsi gani ambavyo ukumbi utarembwa, nini ambacho kinatakiwa kuondolewa, nini ambacho kinatakiwa kuwekwa.
先下去吧。
Mama yake akafika. Basi akawaruhusu wafanyikazi waondoke.
您不是在闭关？
Ehe mama, hebu niambie vitu vinakwenda vipi?
听说你大病还 能静下？
Haya, kwa nini uko huku saizi? Nilisikia kwanza kwanza unaumwa sana na nimefurahi sana kusikia kwamba unaendelea vizuri.
是闭。
Hebu kwanza keti hapo mwanangu, tunahitaji kuongea. Mama, kwanza unisamehe sana kwa ajili ya yale yote nilikuwa nikiyafanya nikakupa wasiwasi. Kaambiwa usijali, hebu keti tuongee. Unajua mimi najua katika kipindi kilichopita hiki cha siku chache hizo ulikuwa hauko sawa. Na pia mimi nilikuwa mkali sana kwako.
这么 多事情，
Sikuwa najua unapitia nini.
也是你从小就有这个幻觉的毛病，
Lakini pia tangu ulipokuwa mdogo ulikuwa una tabia ya kuimagine vitu.
总觉得你爹是被娘
Ulikuwa unawaza kila wakati kwamba baba yako pengine nimemficha katika ile eneo la siri.
人家练功。
Sasa hii haiwezi kuwa ni siri ya familia. Baba yako atawezaje kuishi huko kwa muda mrefu kiasi hicho?
还有，
Halafu pia
娘每次闭关练
popote mimi ambapo naelekea kutrain huwa simruhusu mtu yeyote kuingia, kwa sababu mtu yeyote akiingia basi mimi mwenyewe pia mazoezi yangu yanakuwa yameshaingiliwa, na sipendi waga, sipendagi iwe hivyo.
入，人闯入，断了娘的气息。
女儿是有很重要的事情
Basi mimi nina jambo muhimu sana nataka kukuambia mama.
闯进了密室。
Nimekuwa mzembe na vile vile pia kitendo cha kuingia katika eneo lako la siri la mazoezi nafikiri hiyo haikuwa nzuri.
切，
Lakini hata hivyo pia nimemisi sana baba.
你放心吧。
Ninatumai kwamba mama pia utalifikiria hilo. Usijali mama, mimi sintoingilia mambo yako hata kidogo.
这些了。
Wala usijali mwanangu. Hebu tusizungumzie hayo hata kidogo. Lakini je, sasa unajisikia vizuri? Akasema ndio, najisikia vizuri.
其实娘知道，你心里是放不下萧十一郎。
Ninajua kwamba moyo wako bado hautaweza kumsahau Shi Lang na utaendelea kujiuliza maswali mengi na yatakuumiza.
问号，你两句话。
Lakini hata mimi pia naomba nikupe ushauri japo kidogo. Wala usiharakishe mambo.
因为只有时间。
Usiamini katika kile unachokifikiria kwa sasa.
相，
Mimi ningependa uone ukweli, uone uwazi, wewe mwenyewe uone kila kitu kwa uwazi.
这
Kama ukiniuliza mimi, je, hili ni jambo sahihi la kufanya?
哪知道往后的路怎么走？
Nitakwambia ndio, kwa sababu hili ndio jambo ambalo ungelitakiwa kufanya tangu mwanzo.
你现在醒悟一点都不晚。
Na sasa umekuja kugundua kwamba huyo jamaa alikuwa ni mpuuzi tu, umeshachelewa.
上好的天山雪莲，待会儿你拿着去看看你连伯母。
Nitakuruhusu utakuwa ukitembea, utaenda popote unapopenda, jenga mahusiano yako ya ndoa. Anasema mama, nimekusikia, nitaheshimu hayo. Feng Senior ameshaamua atamfuata Ashua, waende tu pamoja. Ameshaamua atakuwa sister. Ashua akamtazama tena.
清 楚了吗？
Una uhakika umelifikiria hili vizuri?
踏入这里，
Ukishaingia humu ndani kutoka tena sio ngumu, sio rahisi. Una uhakika umeachana kabisa na dunia?
想清楚了吗？
Una uhakika umeshafanya maamuzi na iko ndicho ambacho unataka? Anamjibu ndio.
那走吧。
Haya basi twende tuingie. Polepole wakasikia wewe subiri.
等等，
等等，等一等！
Hey, sasa hizo kelele zilikuwa zinatoka kwa mzee mwenyewe, mzee Konde akiwa na Yang Kaitai.
你来干什么？
Wewe kwa nini umenifuata mpaka huko?
说了吗？
Wewe nishakwambia usinifuate fuate mimi.
来了。
我不是来表白，
Nataka leo niziseme hisia zangu wazi wazi.
我 也不是。
Ah, mimi sitasema kwa sasa.
那你来干什么？
Haya, kwa nini umekuja hapa?
告诉你，校十一郎他不见了，
Nataka nikwambie Xiao Shilang amepotea. Wewe umesema vipi wewe?
有胳膊有腿，
Yaani anapotea vipi?
是真的。
Amepotea na mimi ndo ninachokuambia hicho ni ukweli mtupu, amepotea, sijui ni wapi alikuelekea. Nimemtafuta kila mahali. Akafikiria mambo mengi sana akilini.
你身上
Sema halafu sasa na mwili wake kwamba umeyeyuka au imekuwaje? Yaani na yale marashi niliyokuwa nayasikia.
彻彻底底。
Akasema sasa kipindi hiki ndo amepotea mazima. Angalia kuna kaujumbe kakaacha. Sasa huo ujumbe umeandikwa na kijana yeye mwenyewe. Akamwaga mwalimu wake. Sema kuna mambo naenda kuyashughulikia na kurudi kwangu itategemea. Nimesha kuachia pesa za pombe na kila kitu.
少喝酒。
Siwezi kukaa hapo nikiwa sifanyi chochote.
如此，
Acha niende nikajitafute. Ikiwa basi mambo yatakaa sawa, nitarudi tena kuona mambo yatakwenda vipi.
还有疯婆变 主意前，赶紧
Basi hapo alijaribu kuonesha wazi kwamba hatorudi tena, na akasema wazi kabisa, nimejifunza mengi kutoka kwako.
间再也找不到找我。
Naomba kokote napoelekea msinitafute.
原来如此，难怪之前他主动约师
Anasema basi kumbe ndo maana mpaka amekuaga kwa staili hii. Kweli huyu atakuwa amesepa bana.
托付于你，
Hajawahi kuandika kitu kama hichi.
似才
Matendo kama haya inaonyesha kabisa hiyo mission aliyokwenda itakuwa ni mission ngumu. Inawezekana hata ni jambo la kifo. Hii imekaa vibaya.
是瞒着我们，
Sasa hatutaruhusu limpate baya.
一 定凶多吉。
Hii lazima itakuwa ni jambo la hatari sana. Na huyu kwa sababu ni rafiki yake wa muda mrefu tayari anamjua vizuri. Hebu nipatie kwanza silaha yangu. Akachomoka haraka haraka. Sasa pale mwalimu tena anamuuliza vipi sasa?
师傅，
Anamwambia nitakumbuka kila kitu ambacho umeniambia jana usiku.
我也想了很久，
Na vile vile pia nafikiri nitafanya maamuzi sahihi.
能不能等得到并不重要，
Wala usijali juu ya ni muda kiasi gani utakaonisubiria.
我能看见他，听见他，
Lakini basi ikiwa nitamuona rafiki yangu tena na kukutana naye, itanisaidia kufanya maamuzi sahihi.
知己，人生
Nimeshaamua nitamchukulia kama rafiki. Haya maisha ni mafupi.
的分分秒秒。
Na jambo la pili, basi nitakapokutana naye nitamfanya aelewe ninavyomchukulia. Anaondoka pale haraka haraka. Basi kijana naye anasema hata na mimi pia.
不杨开泰这辈子，
Sasa mara zote Feng Siniang mimi nitaendelea kukusubiri tu. Kama haitoshi akaendelea kumfuata mpaka huko anakoelekea kamfuata. Teacher yuko pale anashuhudia kila kitu. Sasa zee letu Konde likaanza kucheka. Alafu na wewe. Sasa teacher waga anamuona kama mwenda wazimu fulani. Kaamua asepe, hataki kumsikiliza. Teacher naye anamfuata. Akienda naye mzee anakuja. Anaona hapa ndo pa kuneemeka hapa. Sasa anasikilizia nitafukuzwa? Hajafukuzwa. Huyo anaendelea kwenda. Mzee anajua sana kuigiza huyo. Noma sana.
家母记挂伯母肺部旧疾，特让碧君。
Mama alikuwa na wasiwasi sana juu ya afya yangu, lakini mimi niko sawa.
娘费心了，回去带我谢过他。
Utakaporudi kwa mama yako nenda umshukuru kwa niaba yangu.
这么，
Leo Shen au Bijun leo yuko ukweni.
今日正好让我仔细。
Hebu leo acha nikuangalie vizuri kwa karibu.
怪不得人人都说你是武林第一美女，
Kumbe ndio maana kila mtu anakusifia kwamba wewe ni mrembo kuliko wote.
难怪我儿子为你魂牵梦绕。
Na ndio maana basi mwanangu atakuwa amepewa limbwata na wewe.
娘，
Mama, ulikuwa unanitafuta?
碧君，你，
Bijun, kwa nini uko hapa?
听，什么？你怎么来了？就许你成
Una maana gani kumuuliza kwamba yuko hapa kwa nini?
来 咱们 家坐坐就。
Si ni mimi nimemruhusu aje hapa?
我不是这个意思。
Mama, unamaanisha nini?
这个 儿子平日倒是机灵，
Unajua mwanangu huyu mara zote huwa anajali sana.
不会说了。
Kila anapokuona au anapokuwa na mimi atakuzungumzia.
娘，你也知道，我们连家也是武学世家，
Nina imani pia unajua familia yetu sisi ni familia ya martial arts.
关键还是得看手底下的功夫。
Kwa hiyo basi kuolewa katika familia hii kunatokana pia na uwezo wako katika mambo ya martial arts.
不如今天你
Basi ikiwa utafaulu mtihani huu mdogo, nina imani kila kitu kitakuwa vizuri na wewe basi utakuwa mkwe wangu katika siku
也好让我，
碧君不敢。
zijazo. Akasema hapana bana, mimi mama siwezi kupigana na wewe.
他，
Lakini mama, utawezaje kupigana na mkweo?
你放心，
Nadhani nimeshajieleza, wala usijali.
不会。
Hata kama nitampiga basi nitampiga kwa kidogo kidogo, yani sitampiga kwa nguvu. Mama, kwa nini unafanya hivyo?
过 了
Wewe subiri, nataka nione huyu binti yuko vizuri. Usije ukaingilia. Kijana anasema sitaingilia.
沈姑娘，
Sasa mission, haya tuonesheane.
Sasa mama kuna namna anafanya kama anafanya kweli. Yaani nguvu anatumia ni nyingi sana. Mwanae akaja akamtuliza. Alimpiga kwa namna fulani hivi akamtuliza. Anaenda tena, mama uko sawa kweli? Mama ile kitu imeingia ile.
无垢山庄岂容你们乱闯！哎，
Sasa angalia hapa, Feng Xin ameenda moja kwa moja kwenye ile familia ya Shen. Anafika pale anakuta familia nzima iko pale. Akaanza kumuuliza Bijun, haya yuko wapi Shilang?
我怎么？
Sasa mimi nitajuaje yuko wapi?
你不知道，你不知道就没有人知道了。
Kwa hiyo hujui, si ndio? Kwa hiyo kama wewe hujui, ina maana kila mtu hajui, si ndio eh?
他整个人
Siku mbili mlizokutana nyinyi mliachana kiajabu ajabu sana.
知道在 干些什么。
Inawezekana kabisa kuna namna mmefanya. Kwa nini atoweke tu? Mmemteka au?
那天晚上，
Ah, ule usiku ni nini kilitokea baina yenu?
风姐姐，
Akamwambia pengine umefikiria mambo mengi ambayo hayapo.
他失踪也好，神秘也罢，跟我有什么关系？再说，
Ikiwa pia ameamua kutokomea, mimi saa hii inanihusu vipi? Yaani mimi najuaje sasa?
进去了，
Akamwambia, unajua kama vitu vingi amekuwa akifanya kwa ajili yako.
告诉你 他是什么人。
Mambo yote aliyokuambia huwezi kujua ameyafanya yayo kwa ajili gani. Na nini ambacho kinakufanya unaongea vitu kirahisi rahisi namna hiyo?
你们在 河边说的话，我都听到了。
Niliwaona mkizungumza katika pembezoni mwa ziwa, na kuna namna jinsi mlivyokuwa mkizungumza hata mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwa unaniuma.
受气处了。
Lazima atakuwa kuna magumu aliyoyapitia. Ina maana wewe haujahisi kuna kitu cha tofauti?
你为什么要？
Alimuuliza, kama unipendi kwa nini basi usingeniambia?
长毛病了？
Sema kama mimi nimesaidia watu, nimesaidia hata mbwa nikikuta wako pembeni mwa barabara na wasaidia. Na kwa nini ulipa zawadi ya maua?
无聊呗。
Ah, kwa sababu nilikuwa tu najisikia niko bored. Aha, vipi ulivyonikisi? Ah, siku ile tu mazingira na hali ya hewa ilikuwa nzuri nikashawishika. Alikuwa anamjibu anavyotaka.
懂了没？
Sasa binti akifikiria yale majibu, anasema hata mimi kuna namna nilihisi kuna kitu cha tofauti. Haiwezekani namna alivyokuwa anaongea, yani kuna kama kitu fulani hakijakaa sawa. Sasa wote tunajua kwamba kuna barua alipelekewa.
这位姐
Barua alitumwa mtu mmoja ambaye sio mwingine ni Yang Kaitai.
呢？
Na huyo mtu aliyompa hiyo barua tunakumbuka alikuwa ni Chengbi.
一郎消失
Ile barua iliandikwa nini? Hatujui, lakini tunahisi tu kwamba huenda labda kuna vitu vilivyoandikwa huko, ndio maana jamaa hata amebadilika.
这么大个人，又有手又有脚的，
Basi Woshi akasema sijui kwa nini unakuja hapa, nafikiri basi tayari Chengbi ashajipatia chombo, ameshaamua atamuoa Bijun.
话
Sasa kama ukiniuliza kama kuna mwanamke wa kumfaa zaidi Chengbi ni huyu, sijui kwa nini mnakuja kujipendekeza pendekeza hapa.
挂脖子上，挨接这儿。我风四娘行走江湖的时候，你还没出生呢。
Hivyo umezaliwa juzi tu unajikuta unaongea ongea unaongea unatujua sisi wewe.
都别说了，当成什么？
Tafadhali Ushe, inatosha. Ni nani huyo analeta ugomvi hapa?
四娘，
Siniang, usiendelee kuongea.
风姑娘，萧十一郎
Miss Feng, mimi kama hujamuona huyo ndugu yako Shilang, ni ngumu na ni vibaya sana pia kuja kuleta mzozo hapa kwa ajili ya huyo rafiki yako.
就是一件欠妥。
Naomba kama ikiwezekana muondoke.
请吧。
Haya, nyinyi hebu watoeni hawa nje. Nani amguse hapa mtu hapa afu waone. Mnataka kufanya nini hapa?
都给我闪开！
Poteeni hapa, eh? Mnanisikia? Potea.
老娘，
Yang Kaitai ndo anamtetea tetea. Sina muda wa kupoteza mimi, naondoka hapa.
你不 懂的。
Inaonekana kabisa wewe umuelewe yule jamaa.
闪开！
Alimueleza hayo maneno Bijun. Sasa unajua Bijun amekaribia kuolewa. Mji wote ushapambwa, ndoa ni kesho. Sasa imekuja taarifa kama hiyo, wewe unafikiri Bijun atakuwa kwenye hali gani? Lile pigo ambalo mama alipigwa ule mchana mpaka sasa limemsababishia tatizo, yani anakohoa tu na ameanza kutumia dawa.
娘，这是给您熬的参汤，加了2片碧君带来的天山雪莲，希望能治好您。
Anamwambia mama, hii ni chai nimekutengenezea, imetengenezwa na maji ya umande ambayo basi Bijun alikuja nayo. Wakati tunaendelea kutazama hii, mtazamaji, hebu zingatia subscribe YouTube yetu, ni muhimu sana ukiwa mmoja wetu, na usipofanya hivyo maana yake ukurasa wetu huu wewe unakuwa unapungua pungua. Jiunge membership, jiunge kama subscriber, vyote kuwa, yani usiache unakuja unatazama unaondoka peke yako.
知道 有没有伤到你？
Mama, naomba unisamehe sana, nimefanya makosa mpaka nimekuumiza. Mama yake akamwambia mimi niko sawa.
不过娘有些话要跟你说，你
Leo nahitaji kuzungumza na wewe, hebu keti kwanza hapo.
是。
前日娘让你寻找时机，扳倒。
Siku chache zilizopita nilikwambia utafute namna ya kumhaibisha Shen Feiyun, mama mkwe wake.
就在你大婚，
Sasa hebu nikuulize, ikiwa ukufanya, je, unataka nifanye mimi siku ya ndoa yako?
您让我在大婚，
Mama, unataka kufanya hicho kitu siku ya ndoa? Akasema ndio.
以连沈两家的地
Kwa ukweli ni kwamba kwa hadhi alionayo Fen Sheyun, ina maana siku hiyo watu wengi sana ambao wanafanya kazi chini yake watakuwepo pale.
会扳倒他。
Ikiwa hatutaruhusu, amini tutatumia nafasi hiyo, wewe unafikiri tutapata nafasi nyingine tena?
可如果我在大婚上这么做的话，我和碧君
Lakini mama, sasa ukifanya hivyo katika siku ya ndoa, unafikiri Bijun na mimi tutakuwa kwenye hali gani? Mama, kijana kuna kitu ameisa. Akamwambia, kwa hiyo kumbe mama, kumbe hukuniruhusu moja kwa moja na haujakubali kutoka moyoni mimi nimuoe Bijun, eh?
你背着娘，只是传的
Akasema ndo hivyo. Sio kwa sababu eti sitaki hizo habari labda, yani sio kwamba eti kwa sababu sikupendi, ila nataka hizi habari ziwafikie kila mtu.
可
Sasa wewe utaendaje kuoa kwenye familia kama ile na tumeshamjua yule mtu sio?
的，你糊涂，
Ili uweze kwenda sawa, ni vizuri ukiamua kwamba utafanya kama maigizo tu, ila huyu binti utamuoa.
记得
Hivi ina maana hukumbuki tulichoongea?
怎么死的？
Umeshasahau baba yako jinsi alivyouawa? Anaanza kumkumbusha vile vitu vinavyompa machungu kuhusu baba yake. Akamwambia mama, sintawahi kusahau.
说给娘听。
Sasa hebu ingiza katika moyo wako hayo yote, alafu niambie umepanga utafanya nini.
不堪流言所扰，
Kusema ukweli, nilikuwa nahisi tu kama vile nilivyovisikia kuhusu baba, labda ni vitu tu vimevumishwa tu.
与 逍遥侯
Akasema baba yako alipitia magumu na aliyemuua ni Shao Yahu.
四起，
Sasa yale uliyosikia sio uongo, na ufalme wa baba yako uliangushwa na huyo jamaa.
向逍遥侯跪地，
Na alikuwa analia kweli wakati Shao Yahu anataka kumuua, alimuomba Shao Yahu amsamehe, lakini basi yule mtu alimfanyia ukatili.
英雄却背着
Babako alikuwa ni shujaa, aliamua basi kwa heshima ya familia yake na kila mtu afe kwa heshima kubwa.
丢分的，剩下
Sasa angalia, amekuacha wewe yatima na mimi nimebaki mjane, na basi tumeishi hivyo kwa wakati mgumu, kila siku tukiendelea kujitafuta.
世人的百。
Inakuwa vipi umejisahau?
老天有眼，
Inabidi unawe ujihurumie wewe mwenyewe, eh? Hii ni familia yetu. Unasikia? Hii familia yetu nayo ina sifa zake.
很优秀，
Wewe ulikuwa na akili tangu ulipokuwa mtoto mdogo. Na wewe unazaliwa hapa ukiwa unajua kila kitu kilichotokea. Matumaini yangu makubwa mwanangu yako kwako.
盟主之位，你就
Ikiwa basi unataka mambo yaende vizuri, anza kujenga ile empire ya baba yako ambayo
为你爹伸冤，
我一定会重新
iliangushwa. Akasema sawa mama, lakini mimi basi ikiwa naitafuta haki, nitafanya kwa namna ya kitofauti.
自 己的努力。
Hatuhitaji kufanya jambo baya siku ya harusi yangu.
也配！
Hivyo wewe bado unamwongelea tu huyo mwanamke?
不留言逼死你！
Yaani mimi mama yako naongea hapa lakini uniheshimu. Unajua kama unatakiwa kuja kuwa kiongozi wa empire yetu wewe? Bila shaka umeweza kujionea katika kila familia pana ya kwake ambayo inaendelea ndani kwa ndani. Kijana anatakiwa aendeleze ile heshima ile iliyoachwa, ile legacy ile iliyoachwa na baba yake, na kuna jinsi ambavyo baba yake ameuawa. Leo ndo tumejua katika episodi ambayo tumeitazama hapo kwamba kumbe siri iliyoko ni kwamba yule Shao Yahu, kiongozi wa Sky Section, baba yake na Bijun ambaye basi unajua alimtelekeza hata Bijun akiwa mtoto mdogo, lakini vile vile akamtelekeza na mama yake pia ambaye mama yake anaitwa Shen Feiyun. Nafikiri tunajua mama alikuwa akimfungia sana binti yake tangu wakati mume amemtelekeza. Sasa kumbe aliyemuua mume wake huyu mama, aliyemuua baba yake na Lian alikuwa ni baba yake na mwanamke ambaye anataka kumuoa. Ndio maana mama anamwambia achana na hiyo kitu sasa, huyo sio mwanamke ambaye unatakiwa kumuoa. Wewe fikiria ni nini ambacho walitusababishia na nini ambacho kimekuja kwenye familia yetu, ili utengeneze empire ya baba yako, ulete heshima. Achana na yule mwanamke, na vile vile tumwaibishe taarifa zake na ushahidi wote si unao. Siku ya harusi wataalikwa watu mashuhuri mbalimbali ambao wanamuheshimu huyo mwanamke kwa sababu yeye ni kiongozi. Sasa watu wote wanatakiwa wajue kwamba huyo mwanamke sio mtu mzuri. Jamaa hataki. Haya, tutakuja kuona kwenye episode ya 30 nini kitakachoendelea.